Tukiwa Vingunguti hapa kwa Simba, muda mfupi tu uliopita tulikuwa na shughuli ya ufunguzi wa msikiti huu Masjid Rahman. Viongozi mbalimbali wa Kiislamu wamefika, mashehe mbalimbali, waumini kutoka sehemu mbalimbali, wenyeji wa eneo hili la kwa Simba, na kama unavyoona watu mbalimbali nyuma yangu huku wakipongezana juu ya swala zima hili ambalo limefanyika leo katika mji wao huu, kujengwa msikiti huu mkubwa, mashaallah. Basi kila mmoja amefurahika kwa jambo hili ambalo limesimamiwa na Jamiiyatu AL-FIRDAUS Al-Khairiyya. Leo sala ya kwanza ya dhuhuri imesaliwa hapa, na baada ya hapo salatul asri, magharibi na isha na kuendelea mbele zitaendelea kusaliwa. Salatul juma itasaliwa hapa, salatul Eid itasaliwa hapa, salatu tarawih na ibada mbalimbali ambazo zitaendelea hapa. Ni fadhila kiasi gani kwa yule ambaye ameweza kutoa chake kwa ajili ya Mola wake kuhakikisha nyumba hii inajengwa na umati wa Waislamu ambao watafika kwa ajili ya kuporomosha nyuso zao hapa kumsujudia Rabbul Alamin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amfungulie mambo yake, amponyeshe maradhi yake, ampe wepesi katika maisha yake, na ampe kila lenye kheri na yeye, na amwepushe na kila lenye shari na yeye, na ampe uwezo na hamu ya kufanya mengine makubwa kuwasaidia ndugu zake Waislamu sehemu mbalimbali wenye mahitajio mbalimbali.
Kwanza tunatoa shukrani kubwa sana kwa Firdaus Foundation kwa kusimamia zoezi zima tokea mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kila walilolifanya, amin. Lakini pia tunatoa shukrani na kumwomba Allah amjalie na kumfungulia yule aliyesababisha hii leo kutukutanisha hapa.
Pia tunamshukuru sana ambaye ametoa fursa hii ya kujengewa msikiti katika eneo hili la Vingunguti kwa Simba. Na pia kubwa ninalowaomba tu Waislamu ni kuwaombea dua viongozi wa AL-FIRDAUS, kwa sababu kazi kubwa wanaifanya, hawaifanyi isipokuwa kwa kutaraji na kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwao wanaloliomba ni dua tu, kwa sababu hii walionao ni dhima kubwa, na wao wamejikubalisha kwa sababu ni katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali inajieleza, hakuna haja ya maneno mengi. Msikiti umeonekana kwa Waislamu wa msikiti huu ni kushughulikia na kuutunza vizuri. Hiyo ndio dhamana yao kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah jingine kubwa tumuombee dua huyo ambaye alitoa dhamana hii, maana ni pesa nyingi sana kwa kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe pepo ya Firdausi kama lilivyo jina la Jamiatul Firdaus. Shukran lak.
AL-FIRDAUS kazi yake inaonekana kwa watu wote ayanan, na nikiangalia katika ufuatiliaji wangu tangu mwaka 2014 mpaka leo hii, kazi inayofanya AL-FIRDAUS ni kubwa. Zidi ya kuwaombea dua waumini, tunawahamasisha waendelee kuwaombea dua AL-FIRDAUS na pamoja na viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali waendelee kuwaombea dua Jamiatu AL-FIRDAUS. Hilo ndo ambalo nalihamasisha, na mimi mmoja wapo naendelea kuwaombea dua na niko pamoja na AL-FIRDAUS, na tuwe pamoja katika Jamiatu AL-FIRDAUS.
Malizika. Ndugu yangu Zaki, leo umefunga kitabu hichi cha msikiti huu wa Vingunguti kwa Simba, kwa kuwa inapofikia mwisho kama hivi watu kula biriani, basi inaonyesha kwamba project hii imekamilika. Na mashallah AL-FIRDAUS wanatujengea misikiti, wanatupa wali, basi mambo haya mambo makubwa sana. Ndugu yangu, nini unalo la kuzungumza kumwambia yule ambaye amefanya kheri hii, kwa kuwa leo naye anasubiri kwa hamu video hizi aweze kujionea umati wa Waislamu walivyofika na jinsi gani ufunguzi ulivyoendelea hapa Vingunguti kwa Simba?
Na mzigo mkubwa ambao ulikuwa umetutwisha tumeutua. Leo tumetua mzigo na dhima na dhamana za watu ambazo walizokabidhi zinaanza kuwa tumezikamilisha. Alhamdulillah rabbil alamin.
Hayo ndiyo ambayo yamezungumzwa na baadhi tu. Kama tungeliamua kuzungumza na watu wote basi pasingetosha hapa, lakini baadhi tu ya waliozungumza wamezungumza yale ambayo wamejionea na vitu gani ambavyo tunatakiwa tufanye. Mwisho kabisa tunamshukuru mdhamini wetu, lakini pia tunamshukuru ami yetu Am Rashid Arrawahi ambaye yeye ndiye aliyekuwa kiunganishi kikubwa kati ya mdhamini na Jamiiyatul Firdaus. Kila ambaye amefika leo hapa katika ufunguzi wa msikiti huu ameonesha uso wa furaha, kwa kuwa hili jambo ni furaha kwa Waislamu wote dunia nzima, si Waislamu wa eneo hili tu la Vingunguti hapa kwa Simba, kwa kuwa hii ni sehemu ambayo Allah ataabudiwa na kusujudiwa na jina lake litatukuzwa. Basi kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri, atupe lenye kheri na sisi, na atuepushe na kila ambalo litakuwa na shari na sisi, na atupe uwezo wa kufanya mengi zaidi katika kuendeleza gurudumu hili la Uislamu.
Twaona zenu juhudi kwa ya kheri kujifanyia.
Hongereni
Leo pongezi kwa munayojifanyia, nyote wana Firdausi na dua